Vya makao yao makuu mengine ya Jumuiya ya Bohora Tanzania. Na kadiri msafara ama maandamano ama zafa inavyoendelea kuingia, tunao viongozi wetu ama viongozi wa jumuiya hii ya Bohora, tutaweza kuwasikiliza machache ambayo wako nayo, na mbele yangu ninaye hapa Mr. Hatim. Mr. Hatim, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maandamano yamepambika sana, yanatoa ishara gani katika jamii ambayo yameandaliwa na Jumuiya ya Bohora?
Kwa jina mimi naitwa Bwana Hatim Daudi, nikiwa kama kiongozi wa Burhani Guards, ambaye ni kamati ambayo iliyoandaa hii sherehe. Na hii sherehe tunaisherehekea kwa sababu ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile tunasherehekea sherehe hii kwa sababu ya kuzaliwa kwa kiongozi mkuu wa Bohora ya Jumuiya ya Mabohora ambaye anaitwa Sayyidina Ali Kadar Mufaddal Saifuddin Saheb, ambaye ametimiza miaka 79. Kwa hivyo kwa kweli tuna furaha sana na tumejumuika hapa kwa maandamano hayo kufurahia hilo kuzaliwa kwa Mtume na kuzaliwa kwa shehe wetu mkuu. Sisi tunatoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ya kuiongoza Tanzania vizuri, tukiwa na umoja, udugu na upendano, ushikamano. Na sisi vile vile kiongozi wetu huwa anatushauri kwamba sisi viongozi wa Jumuiya ya Mabohora pamoja na Waislamu na binadamu wote wa Tanzania tuishi kwa upendo, amani na salama, tuwe tunashikamana. Hiyo ndio agizo limetoka kwa shehe wetu mkuu kwa siku ya leo.
Sawa, maandamano kama haya kwa siku ya leo, Jumuiya ya Bohora ipo sehemu mbalimbali duniani, yanafanyika katika nchi nyingine ama ni hapa Tanzania tu peke yake?
Inafanyika dunia nzima, lakini kwa kila tofauti kwa siku. Lakini kusherehekea siku hizi zinafanyika dunia nzima na Waislamu wote wanasherehekea sikukuu hizi.
Ni takriban nchi ngapi sasa ambazo zipo? Unaweza ukasema kuna nchi kadha wa kadha ambapo ziko chini ya jumuiya hii ya Bohora ambayo kiongozi wake mkuu umemtaja ni Maalim Ali Kadar Mufaddal Saifuddin Saleh TOS.
Nafikiri tukisema Tanzania, Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, tukisema Ulaya, Amerika, Uarabuni na India na Pakistani, wote hapa wapo mabohora ambao wote wanasherehekea sikukuu hii.
Jamii ipate ujumbe gani sasa kuelekea kusherehekea siku yake kiongozi mkuu, lakini kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamii ipate ujumbe gani?
Tunawaambia jamii yote kwamba tuwe tunampongeza rais wetu ili afanikishe malengo yake ya kuiongoza Tanzania, tuwe tunashirikiana, na tunawaambia binadamu wote kwamba tuishi kwa amani na salama, kwa upendo, ili mambo yaende vizuri.
Nikushukuru sana. Lolote lipi ulokuwa nalo la kumalizia kabla hatujahama kuelekea kwa viongozi wengine ambao nao tutaweza kuwasikia wana yapi ya kuyazungumza kuhusiana na siku hii tukufu katika jumuiya yenu ya Bohora?
Sina mengi zaidi, tunatoa shukurani tu za dhati kwa Tanzania na kwa katiba yetu tuliyokuwa nayo ambayo haichagui dini, ni watu wanaishi kwa uhuru, kila mtu, hakuna ubaguzi wa dini, rangi wala kabila. Kwa hivi kwa kweli tuna furaha sana, na nawaambia wote tuwe tunasherehekea sikukuu hizi za muhimu. Sisi hapa hatuna ubaguzi kwamba Muislamu anasherehekea sikukuu, tunasherehekea Krismasi, tunasherehekea mwaka mpya, wote tunasherehekea sikukuu zote. Kwa hivyo kwa kifupi sisi hapa hatuna, yani tuko uhuru, tunashirikia dini zote, sikukuu zote tunazisherehekea.
Nikushukuru sana Mr. Hatim.
Asante sana.
Shukran. Na mbele yangu hapa nipo na kiongozi wa jumuiya hii ya Bohora Dar es Salaam ambaye tuko naye hapa, utaweza kumsikiliza akiongea mambo kadha wa kadha. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa jina nanyi tafadhali na cheo chako katika jumuiya hii ya Bohora.
Naitwa Mheshimiwa Zainuddin Tayabali Adamji, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya Mabohora hapa Dar es Salaam.
Maandamano haya yamepambika sana, yamefana mno kiasi kwamba unaweza ukasema ni gharama kubwa zimetoka katika kuyaandaa haya. Yote hii ni kwa ajili ya kuleta ujumbe gani katika jamii, ama yote hii ni kuonyesha thamani gani kwa hichi ambacho mmeamua kukifanya leo, kuadhimisha mazazi ya Mtume pamoja na kiongozi wenu wa jumuiya ya Bohora?
Asante sana. Kwanza nataka niseme tumshukuru Mungu kwamba hii hafla hii inamalizika kwa amani sana.
scout band ઘણા વર્ષોથી દાર ખિદમત કરી રહ્યા છે.
Pili, tujue wa jumuiya ijue kwamba His Holiness wetu, kwanza tunasherekea vitu viwili.
મિકાત પર ખુશીદાર દરીસમાં એ લોકો તો જોવાય જ.
સગળા scout અલગ અલગ ફંડમાં લોકો આગળ થાય છે.
Miladun Nabii ambaye tunasherekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunatimiza miaka 79 ya His Holiness Dr.
જ્યારે એ લોકો કોઈ task પૂરો કરે છે તો લોકોને મિલે છે. જે તમે જોશો કે અલગ અલગ સ્કાઉટના shoulders પર ને shirt પર અલગ અલગ Badges છે.
Sayyidina Mufaddal Saifuddin. Tunatimiza miaka 79.
પોતાના હુનર છે. બીજા
Kauli mbiu ya shehe wetu, au hata kabla ya kauli mbiu, yeye duniani kote anakotembea ni ambassador of peace na harmony, kwa maana ya balozi wa amani na upendo, ndio anavyojulikana duniani kote.
બીજા fire આ સગળા લોકોના એક એક develop થાય છે. મૌલાનાની ખિદમતમાં
Na kauli mbiu yake duniani kote kwa wale wote mabohora wanavyoishi, hubul watan minal iman, kwamba unapokaa kwenye nchi uliozaliwa au unayo raia wake, lazima utii sheria za nchi zao.
હવે pride band આવી રહ્યું છે. This is the pride band of Tanzania. એ લોકોએ આ સાલ મૌલાની તહનિયત અરઝ કરવા વાસ્તે present કીધું છે.
Kama Tanzania tunatakiwa tutii, lakini pamoja na hayo His Holiness kauli mbiu yake ni kusaidia umma ya nchi ile husika ambayo tunaoishi. Kwa mfano, kuna siku ya mazingira, kuna siku ya chakula duniani, kuna siku ya afya duniani, kuna siku ya elimu duniani. Sasa sisi hapa Dar es Salaam na kote Tanzania tuna jumuiya zetu zingine ambayo zinasherekea hizi tukio hizo mbalimbali, na tunafanya kwa kushirikiana na halmashauri ya
લાજ બેન્ડનું આ debut છે. first time ઓ લોકો મહેફિલમાં ઓ લોકો આ શામિલ થયા છે અને ઓ લોકોએ મૌલાના સામે કીધેલું છે.
હવે એ લોકો જે આજનું તૈયારી કીધી છે એ સુનાવશે આપને.
jiji la Dar es Salaam, na tunashukuru sana uongozi wa halmashauri kwamba wanatusaidia na tunashirikiana nao ili kutimiza azma ya His Holiness kusaidia watu wa Tanzania.
Let's hear it out from them.
Na pili vile vile tunamshukuru sana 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 Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba na yeye yuko karibu sana na His Holiness. Hata juzi juzi alipokuja alikutana naye na His Holiness ameifanya Tanzania his second home. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tuko karibu sana na uongozi wa serikali na serikali na rais mwenyewe, na rais anatusaidia vile ile kutekeleza azma zote za His Holiness katika nchi hii. Asante.
Nikushukuru sana. Nadhani umemaliza kila kitu, sina haja ya kuongeza, lakini niseme hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya ya maandalizi, na Mungu atie baraka zake nyingi sana, awalinde viongozi wetu hawa wakuu, kiongozi wa hapa Dar es Salaam ambaye ni Sheikh Tayabali Hamza Patanawala,
મહેફિલમાં બી શામિલ થયા છે થોડા થોડા, એને બી મુબારકબાદી આપે છે, મૌલાને બી મુબારકબાદી આપે છે. મૌલાને સલામત.
Yeye ndio mwenyekiti wetu.
mwenyekiti, na wewe makamu mwenyekiti, Mwenyezi Mungu akulinde
Mimi makamu mwenyekiti.
જે આ Task force છે દાઉદી Bohra જમાતનો, એ inter કમ્યુનિટીમાં ઘણી ખિદમત કરે છે.
sana. Lakini pia kiongozi mkuu wa Jumuiya ya Bohora Duniani ya Maalim Ali Qadar Mufaddal Saifuddin, naye Mwenyezi Mungu amlinde, lakini mabohora wote na jumuiya nzima ya mabohora Dar es Salaam aweze kuwalinda.
બીજી કમ્યુનિટીઝમાં બી ઇમરજન્સીઝ આવે, આપણી કમ્યુનિટીમાં emergency આવે, એ લોકો હંમેશા હાજર હોય છે કોઈ બી time હોય.
Nikushukuru sana na nikutakie maendeleo mema ya kila mnachokifanya katika jumuiya yenu.
અને લોકોની સારેના
Na nasema kwamba niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kufanya kazi nzuri, sio ya hii tu, vitukio zote ambayo inatokea nchini, nyinyi mnafanya kazi nzuri sana.
Always task બેન્ડમાં, task ફોર્સમાં આપણે જોયેલું છે, always એ લોકોના Uniform ને attire
Nakushukuruni sana.
Nakushukuru sana.
એકદમ.
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Mustakim Daruga, ni kiongozi mojawapo wa jumuiya ya Mabohora, pia ni mwenyekiti wa serikali za mitaa Mtendeni Kisutu. Leo siku ya sherehe kwetu sisi, tunaungana na Waislamu wenzetu kwa kusherekea kuzaliwa kwa nabii wetu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kiongozi wetu leo wa madhehebu ya Bohora kuzaliwa kwake. Kwa hiyo tumejumuika leo Mabohora wote sisi na tupo hapa Upanga sasa hivi, kwamba tunamshukuru kwamba kusema kwamba kiongozi wetu ambaye ni Dr. Sayyidina Ali Kadar Mufaddal Saifuddin ndio siku yake ya kuzaliwa. Na pia niseme kwamba ni kiongozi huyu ambaye anatufundisha mengi mema. Kiongozi huyu amesema kwamba tuwe waadilifu kwenye nchi yetu. Yani anatuhamisha kwamba hubul watan minal iman. Hubul watan minal iman maana yake ni kila kiongozi awe mwadilifu, mwaminifu na awe na imani na nchi yake. Sasa hilo linatufundisha kwamba sisi tutoe ushirikiano kote. Vile vile jumuiya yetu inatambulika kwa jina la Anjuman Saifi Dar es Salaam. Pia sisi tuko jirani sana na serikali kuanzia kuu mpaka chini. Kwa hiyo nikisema hivyo namaanisha kwamba katika kuomba msaada na kutoa msaada, sisi tuko mstari wa mbele sana. Sisi tunasaidiana na Ofisi ya RC, tunasaidiana na ofisi ya DC, tunasaidiana mpaka ofisi za serikali za mitaa. Pia tunapohitaji msaada au panapotokea na maafa ya aina nyingi sana, basi sisi jumuiya yetu ya Anjuman Saifi iko mbele sana na kutoa msaada wa haraka. Pia tuna salamu ya kutoka kwa Sheikh Mkuu Dr. Saidna Ali Kadar Mufaddal Saifuddin kwamba anasema anampongeza rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu, mama yetu mpenzi, anamsalimia na kumwambia kwamba kazi anayoifanya ni nzuri sana, analeta amani na analeta maendeleo kwa nchi nzima ya Tanzania. Anatoa shukrani kwa viongozi wengine wote wa chama na wa serikali kwa kusema kwamba endeleeni kufanya kazi, kazi kama inavyosema kazi iendelee. Na zaidi ya mwisho hapo nasema tu kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki wananchi wote wa Tanzania. Amin.